Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ana wakati mtano kukutana kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, Queen DARLEEN, ISIHAKA Mtolo pamoja na Sabra Mami the Brand. Sabra Mami the Brand, unaambiwa bana, hawa watu sasa hivi wote mitandaoni kama vile wameshapotea. Unaambiwa mitandaoni of course ukiangalia Queen DARLEEN kwenye mitandao ya kijamii kashajitoa kabisa, lakini pia mume wake ISIHAKA sio mtu tena mtandao, lakini vile vile Sabra ameshajitoa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa unaambiwa huku nje, yani manake nje ya mitandao ya kijamii kuna mambo ambayo yanaendelea mazito kwelikweli. Nadhani niliwahi kuwaletea hii taarifa kwamba Queen DARLEEN aliweza kuposti video akisema kwamba yani mwanzoni mwanaume baada kuwa amepata mtoto kwa mke mkubwa ilibidi amwache. Ilibidi ule upendo aliokuwepo nao mwanzoni kabisa kwa Queen DARLEEN akabidi ukaanza kupungua na upendo ukarudi kwa mwanamke ambaye ni mkubwa, mwanamke ambaye ni Sabra. Yule mwanamke akaanza kurusha mpaka taarabu, anaimba, anamcheka Queen DARLEEN mtu kama vile, na watu wakasema kwamba unajua ISIHAKA alikuwa anampenda mke mkubwa sana. Kwa hiyo baada ya kukaa naye kwa muda mrefu miaka mingi bila kupata mtoto ikabidi aoe, kwa baada ya kuona kwamba umri wazidi kwenda, halafu mimi sina hata mtoto, ikabidi akaoa mwanamke ambaye ni Queen DARLEEN, akafunga naye ndoa. Baada ya kufunga naye ndoa akawa amebahatika kupata mtoto. Baada ya kupata mtoto sasa kimbembe kikaanza. Queen DARLEEN pia akaanza kurusha vijembe kwenda kwa mwanamke mkubwa kwamba oh, mara ana kizazi vitu kama vile, lakini Mungu ni mkubwa sana. Baadaye baada ya kuwa amepata mtoto naye pia akabebeshwa mimba na mume wake akazaa mtoto. Sasa upendo kwa umepungua kwa Queen DARLEEN na mapenzi yakarudi kwa mke mkubwa. Queen DARLEEN alipitia situation ngumu sana hadi akakonda, watu wakaanza kumcheka, oh, mwanaume amekuacha, maana mwanzoni alikuwa akijisifia kweli kweli akimcheka mke mkubwa, mara mimi napendwa, mara mume wangu peke yangu, lakini mwisho wa siku ndio hivyo mwanaume akaja kumwacha. Baada ya kumwacha mambo akawa ameenda ndivyo sivyo, akawa yuko kule Queen DARLEEN akapungua kweli kweli. Sasa unaambiwa siku zikaenda, mwanamke yule mkubwa naye pia akaanza kuonyesha tabia ambazo ni sio nzuri. Yani heshima ikapungua kwa mwanaume wake, akaanza kumdharau. Mwanaume pia akabidi apunguze tena mapenzi kwa mke mkubwa, akaanza kumtafuta Queen DARLEEN. Queen DARLEEN ndo akasema kwamba jamani, mimi uliniacha nikakonda, umeona sasa hivi nimeanza kunenepa, unaanza tena kujirudisha kwangu. Hicho kitu kwa kweli siwezi kukubali. Sasa inaonekana mwanaume bado mpaka sasa hivi anapambania kweli kweli kuhakikisha anamrudisha mwanamke wake ambaye ni Queen DARLEEN mikononi, lakini ndio hivyo imeshashindikana. Sasa Mange Kimambi kuja kupost kwenye page yake ya Instagram na kusema kwamba Queen DARLEEN, Sabra na ISIHAKA, msione wako kimya kwenye mitandao, huko nyuma ya pazia ni kivumbi na jasho, barana nusu, yani mambo ni hatari, yani kule hapa kamatiki. Wasema ila atakaye kuja kushinda hapo ni Sabra, kwa sababu Sabra pia ana uchawi mwingi sana, ndio maana hakubali kuachwa. Wasemange weekend kama hizi uwe unatupa time ya kupumzika, tudumie ndoa zetu, maana wanaume zetu wanasema tunazidi tumepunguza utelezi, hatuwapi utelezi kwa wakati. Kwa hiyo Mange tuachie basi siku moja moja, uwe unatupumzisha huu mbea wako jamani, maana tunachoka. Damange ukiwaga macho unafujo sana. Sasa kesho ni Jumatatu na kibongobongo Jumatatu ni kama kihama hivi, unataka kutukesha jamani kwenye app yako, unatutesa mama. Tuache kidogo leo tulale, maana umbea wako ni mwingi kweli kweli, hauishi. Jamani, mnalala mnatoa wapi nguvu za kulala nyie wakati mambo ni mengi? We kivumbi ni leo ile app lako linashindwa kulipia jamani. Toa basi ofa ya Krismasi, tukaangalie bure. Sasa kama time jamani, Mange tujuane. Wasema kwamba kumekucha kumekucha. Hawa nao wanataka tena kurudi, wamefanya nini jamani? Mange Kimambi tupumzishe basi na umbea wako. Kwa hiyo Queen DARLEEN na Sabra bado tu na wenyewe wana vita yao haishagi tu. Yaani dada, nilikuwa nataka kupumzisha fuvu langu, unanipa mpya tena jamani. Wacha niende nikaangalie. Kwa sababu ila Mange mimi unanionea. Kwa hiyo Queen DARLEEN bado tu yuko na mume wake wa kwake peke yake au wameshaachana? Jamani, Mange ana mambo mengi sana. Juzi ilikuwa ni Zuchu, leo ni Queen DARLEEN, kesho ni zamu ya Lavalava. Yaani kifupi ni kwamba nchi hakuna kupumzika, tutapumzika siku tutakapofika mbinguni. Washaanza kulogana mpaka mmoja akimbie tena na volkano wao.
Huyo mwanaume yupo yupo tu jamani, hana kiki yoyote, amepoza kwelikweli. Mange, mbona umekuja kukaa kimya kuhusu akina Gigy Money? Mimi napenda purukushani sana, nataka vita iendelee, yani hamna kupumzika mpaka siku ya mwisho. Unaanza sumbua wewe, ushalala mchana, alafu sisi unakuja kutusumbua, unatuambia kwamba oh, mara nini kimekuja tena, wewe unachosha mno. Wasema nataka kulipia kwa Airtel Money jamani. Wasema kama Mange nilijiunga kwako lakini nashindwa ku access kuingia kuangalia kinachoendelea. Nilikuwa nataka kulala nione, nikaona notification na picha ya Hamisa Milange, imebidi nije na Damange, naomba ziwe habari nje jamani. Bonjour kaingia Tanzania. Mange Kimambi, tupe habari kwa kina zaidi. Mange Kimambi, kuna habari za Steph na mchina yule hujazipata? Okay. Wasema Mange Kimambi, kwani nini tena Queen Darleen amefanya? Sisi tumeshaachana nao hao watu, hawana mpya hao, washagachoka, wameshachunda. Kama unaleta taarifa basi leta tu hizo taarifa, lakini sisi huku hatuzihitaji taarifa zao. Kama unaamua kuzileta lakini zilete tu, lakini sisi kama sisi hatutaki taarifa zao. Wasa kwamba kwani shida ni nini jamani? Shida ni nini? Waache tu waje. Waache tu waachane, wagombane, wafanye nini, sisi hayatuhusu no matter what. Mambo ni hatari kwelikweli, mambo ni fire, mambo ni moto. Wasema nasemaje? Nasemaje? Yani sisi hatulali. Mange Kimambi, tupe taarifa. Queen Darleen na siku hizi ameshapotea, hajulikani duniani wala mbinguni. Asivi yupo yupo tu jamani, hana lolote, hana chochote ambacho analingia. Hana chochote au lolote anacholingia. Mwanaume ameshamkimbia, kakimbiwa na kila mtu mpaka na ndugu zake. Diamond pia amemkimbia. Yaani sasa hivi yule dada sijui ana maisha gani, ana hali ngumu sijawahi kuona. Pole yake jamani, lakini pole sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwenye channel kabisa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jack Best kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you wasusimia again kwa updates nyingi ambazo tunapita nazo kila wakati. Ciao.